E bwana mwanamichezo, huu ni mwendelezo wa habari nyingi za kimichezo tunazokusogezea. Kama bado hujaungana familia na michezo, basi nikusihi usubscribe ili usipitwe na yale mengi ya kimichezo pindi tunapokuwekea. Kabla ya mchezo wa Dar es Salaam Young Africa dhidi ya Mashujaa kule mwisho wa reli Kigoma, yale mazoezi ya mwisho ya Dar es Salaam Young Africa yaliyofanyika jana, kuna vitendo vya kishirikina vilitokea katika dimba la Lake Tanganyika, watu wawili wakimwaga vitu aina ya unga katika mojawapo ya lango katika dimba hilo. Vitendo hivyo vya kishirikina vinazidi kurudisha soka letu nyuma, kwa maana ni vitendo ambavyo sio vya kiwanamichezo. Ukizingatia timu zinatakiwa zijiandae, hivyo kutegemea ushirikina ni jambo la aibu na linarudisha maendeleo ya soka letu nyuma. Jemedari Saidi anasema jana Yanga wakiwa mazoezini Lake Tanganyika, kuna watu walikuwa wanafanya vitendo vya kishirikina kabla ya mazoezi. Simba walifanya hivyo kabla ya Tabora United pale Tabora. Adhabu ya Simba kutoka bodi ya ligi kuu ilikuwa faini ya milioni 1 tu, lakini hivi vitendo ni vya hovyo sana na vinachafua hadhi ya ligi kuu kwa kiasi kikubwa sana. Bodi ya ligi na TFF wanapaswa kulinda brand ya ligi kutokana na vitendo vya hovyo kama hivi na kuweka faini kubwa. Hizi timu ambazo zimecheza robo fainali ya CAF Champions League ndizo ambazo pia zinashindana kwenye mambo ya urozi pia. Zilipocheza zenyewe kwa zenyewe kwenye ligi zimetozwa faini kwa kuamini mambo haya haya yasiyo yana maana. Timu hizi pamoja na kuongoza kwenye ubora wa mpira zinaongoza pia kwenye mambo ya hovyo yanayodumaza mustakabali wa soka. Unahitaji watu wenye udhubutu kudhibiti upuuzi huu. Bini Kazumari. Hivyo ni vitendo vya kishirikina ambavyo vilitokea kule Kigoma mwisho wa reli, Yanga akijiandaa na mchezo dhidi ya Mashujaa katika mazoezi ya mwisho ya Dar es Salaam Young Africa. Vitendo hivi vilionekana watu wakimwaga vitu aina ya unga unga katika mojawapo ya lango katika dimba hilo la Lake Tanganyika. Nini maoni yako kwa hiki ambacho kinaendelea? Kubwa zaidi ni ulozi ambao umeshamiri katika ligi yetu ipendwa ya NBC. Tuandikie maoni yako kwenye upande wa comments, lakini pia kama bado hujasubscribe basi nikusihi usubscribe ili usipitwe na yale mengi ya kimichezo pindi tunapokusogezea.